Sababu moja tu, kutia nguvu hii mechi, kuwapa hamasa washabiki na wachezaji wetu. Hatukuwa na nia nyingine. Wako waliotafsiri war in Dar kwamba kama vita hivi ya bunduki. Hapana, hapana, hapana. Ni 90 minutes battle. 90 minutes battle. Yani pale katika dakika 90 nataka hamasa kwa wachezaji ishtadi iingie, kwamba waone sasa hakuna lingine isipokuwa ni kufuzu kwenda group stage. Hatukuwa na maana hasi, maana yetu ni chanya kabisa kabisa, kueleza watu umuhimu wa mechi, na tunashukuru imepenya katika kila masikio ya mpenda mpira na Mtanzania. War in Dar, wida wida wida. Jana nilikuwa kuna kiongozi mmoja rafiki yangu, kama ilivyo kanuni na desturi za mpira, kesho atapata fursa ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa utakaochezewa mechi, yani Benjamin William Mkapa Memorial Stadium, zamani Taifa. Sisi tutatrain leo pale kwa Mkapa jioni, na waandishi mnakaribishwa, na kesho tutatrain kwenye viwanja vyetu vya Bunju. Kiingilio ni kile kile. Kiherehere cha kutaka Simba itolewe, tutachukua tena ubingwa kwa mwakani. Ndege za ladies and gentlemen zile kubwa, Ethiopia Airlines, Kenya Airways, Air Tanzania ile ya rafiki yangu Matindi, sijui Gulf Air, sijui Emirates, sijui nani nani, Nigerian Airways, zote zile utakuwa unaziona kwa zinapita tu juu angani, unaangalia. Tuombee shehe. Kama huwezi kuombea, kaa nyumbani, wacha kupita pita hotelini kwa Zimbabwe kupeleka peleka vineno, haikusaidii. Sasa sisi tutashinda kesho kutwa inshallah. Alafu sura yako utaiweka wapi? Utabaki sura ndogo kama vile kwenye kipiritoni hivi. Itakusaidia nini brothers? Tukae nyumbani, huwezi kuomba, basi kaa kimya. Huwezi kukaa kimya, jifunike gubigubi wakati tunacheza. Sasa sisi saa moja jioni tutakuwa tushakwenda group stage. Hiari ni yako. Hiari ni yako. Unachagua mwakani kuendelea kupanda kimbinyiko na Saibaba au unachagua kupanda ndege kubwa. Hiari ni yako. Hiari ni yako. Ni taratibu ambazo zimewekwa za ndani ya club na jambo lake liko katika kamati ya nidhamu, na yeye ameliridhia katika kamati hiyo. Taratibu zitakapokuwa, watakapotuambia kamati ya nidhamu, maamuzi yatafanyika na bila shaka yoyote atarejea. Kwa hiyo ni part ya Simba, na huyu ndiye senior player kwa hivi sasa kuliko mchezaji yoyote. Mwaka huu msimu unaokuja anatimiza miaka misimu 10 Simba mfululizo bila kuhama. Na unapokuwa mchezaji, mfanyakazi, mfanyabiashara, kila mtu katika taasisi yake anapata changamoto zake. Kama unaona kazi yako, biashara yako, shughuli zako zinakwenda tu bila challenges zozote, wewe basi utakuwa wewe ndio na matatizo. Kwa hiyo challenges alizoziface Mkude ndio maumbile yetu sisi wanadamu. Yaani baada anakutana na hizo challenges. Kama wewe kazi yako inakwenda tu mtiririko hivi upate changamoto, hapana. Yeye ni kijana binadamu. Inawezekana labda katika moja au jingine limetokea kutokea na uongozi umeona hili, tusubiri uongozi na kamati yake ya nidhamu. Shekhe, kiherehere cha kutaka Simba itolewe, tutachukua tena ubingwa kwa mwakani. Ndege za ladies and gentlemen zile kubwa, Ethiopia Airlines, Kenya Airways, Air Tanzania ile ya rafiki yangu Matindi, sijui Gulf Air, sijui Emirates, sijui nani nani, Nigerian Airways, zote zile utakuwa unaziona kwa zinapita tu juu angani, unaangalia. Tuombee shekhe. Kama huwezi kuombea, kaa nyumbani, wacha kupita pita hotelini kwa Zimbabwe kupeleka peleka vineno, haikusaidii. Sasa sisi tutashinda kesho kutwa inshallah. Alafu sura yako utaiweka wapi? Utabaki sura ndogo kama vile kwenye kipiritoni hivi. Itakusaidia nini brothers?
Kae nyumbani, huwezi kuomba, basi kaa kimya. Huwezi kukaa kimya, jifunike gubigubi wakati tunacheza. Sasa sisi saa 1 jioni tutakuwa tushakwenda group stage. Hiari ni yako. Hiari ni yako. Unachagua mwakani kuendelea kupanda kimbinyiko na Saibaba au unachagua kupanda ndege kubwa. Hiari ni yako. Hiari ni yako. Sio wananchi wala wazalendo, ni watu. Sisi sio klabu ya wananchi wala wazalendo, ni watu. Ni klabu ya watu hii. Klabu hii sio ya Haji Manara wala yoyote yule, ni ya Watanzania watu, walimwengu watu. Nyie ndiyo mtaji wetu, nyie ndiyo mtakaotupa results Jumatano, sio Chama, sio Boko, sio Aishi, sio Wawa. Ni nyie washabiki, ile nguvu yenu pale mkihanikiza, mkawa mnaimba wida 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 uwanja mzima, hawatoki wa Zimbabwe hata kwa mizinga ya Nabii Musa. No way. Wanajua tumewafanya hivyo Vita, tumewafanya hivyo Ali, tumewafanya hivyo Nkana, tumefanya hivyo clubs kubwa za Afrika pale kwa Mkapa. Itakuwa hawa shekhe, hawa tukasupport pale, tukaimbe wida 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 wale, ndani ya 20 minutes kwanza mechi inakuwa ishaisha. Nguvu yetu sisi ni washabiki. People's Club inategemea washabiki. Wazalendo na wananchi na wafugaji na nini ndio wanategemea vitu vingine. Sisi ni watu brothers.